Yes, kutokea katika chumba cha matangazo ya bwana, tumeshuhudia mechi ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie. JS Kabylie wakiwa nyumbani uwanja wa Hussein Ait Ahmed kule Tizi Ouzou. Ni mechi ambayo tulizungumzia kwenye vitu vingi sana, lakini finali imemalizika na imemalizika bila kushuhudia goli lolote, maanake ni goalless draw, imekwenda kwa suluhu. Nilikuwa mtangazaji wa hiyo mechi, nimeona vitu vingi sana vya kitaalamu, lakini vya kimazingira ya nje na maana ya hiki ambacho Young Africans wamekipata kwa sasa. Tukianzia na eneo hili la kwanza, kwa maana ya ushindi ambao point ambayo Young Africans wameivuna inamaanisha nini? Wakati nafunga matangazo ya ile mechi nilisema Young Africans wamepata alama moja, JS Kabylie Jeska wamepoteza alama mbili. Ukiangalia hayo maneno, Yanga amepata alama moja, JS amepoteza alama mbili. Maana yake nini? Ni kundi ambalo mara nyingi tulikuwa tunalizungumzia kwamba kila mmoja katika ardhi yake ya nyumbani ndo anatakiwa kukusanya maximum points, kukusanya alama nyingi zaidi. Sasa kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana kushindwa kukusanya alama kwa maana ya alama tatu kwa JS Kabylie, ni matokeo mabaya sana kwao. Ni matokeo ambayo yanaweka katika mazingira magumu sana kwa Young Africans. Alama ambayo wameipata ina maana kubwa mno. Mara nyingi timu ili iweze kwenda katika hatua ya robo finali inahitaji angalau iwe na alama 9 mpaka 10. Yaani mara nyingi inakuwa hivyo 9 10 inaenda. Mara chache sana timu kukusanya alama 10 ishindwe kuenda. Maana yake nini? Maana yake Young Africans walihitaji kupata alama zote, wanahitaji kupata alama zote 9 za nyumbani. Yes, lakini katika mechi za ugenini wanatakiwa kama watapata angalau alama moja itakuja kuongezea katika 9 za nyumbani na moja inakuwa na alama 10. Kimahesabu wana nafasi kubwa ya kwenda hatua inayofuata. Sasa hiko ndicho ambacho kimetokea, kwa maana katika mchezo wa leo wamefanikiwa kuokota alama moja. Hili kundi tulikuwa tukiliimba kwamba ni kundi la kifo la kifo, na of course yes, ni kundi la kifo, lakini tulikuwa tukisisitiza kwamba haimaanishi kwamba Young Africans hawawezi kwenda hatua inayofuata bila kuwakosea heshima timu nyingine. JS Kabylie wana timu nzuri, wamepambana leo uwanjani, lakini wameshindwa kupata matokeo ya ushindi kwa sababu ya ubora pia ambao walikuwa nao Young Africans katika mechi. Sasa Young Africans tayari mpaka sasa ana alama 4 katika hili kundi. Alama 4 hizo anasubiri wengine, wapinzani wengine ambao watakuja, maanake tayari na mechi 4 zimesalia katika mkono wake. Katika mechi 4 ambazo zimesalia ana mechi 2 ambazo anazicheza nyumbani. Hii ni faida kubwa sana kwa Young Africans. Ikumbukwe wakati huu kwa sasa tunaelekea katika fainali za AFCON. Yaani hii michuano ya CAF ilikuwa inachezwa raundi mbili tu. Match day 1 ambayo ilimalizika, JS Kabylie alipoteza kwa Al Ahly, Young Africans alishinda kwa AS FAR Rabat. Alafu inakuja match day 2. Match day 2 ndio hii ambayo inachezwa kwenye juma hili. Maana yake Young Africans tayari ameshavuna alama moja na JS Kabylie ndio amevuna alama yake ya kwanza. Sasa kutoka hapa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni mapumziko ya wastani wa mwezi. Na mapumziko hayo kuelekea katika fainali za AFCON ambazo zinakwenda kufanyika Morocco. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika kwa sasa tuna pause kuelekea katika mechi tunaelekea katika AFCON. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho hata mimi nilikuwa nazungumzia katika platform hii ni kwamba Young Africans wanatakiwa kwenda katika AFCON wakiwa angalau wana pointi iwe 3 au 4. Kupata 6 ilikuwa sio rahisi, lakini either wana pointi 3 au pointi 4 wapate hizo alama. Na Mungu mwema amewajalia wamefanikiwa kupata alama 4 kabla ya kuelekea kwenye fainali za AFCON. Na wananyota wengi ambao wataenda katika klabu mbalimbali, katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya fainali hizo. Kwa hiyo tukirudi tena, maana yake hiyo Januari, February, hapo ligi itaendelea tena, kwa maana Young Africans atatakiwa kucheza na Al Ahly, atatakiwa kucheza na AS FAR Rabat. Lakini mechi yao dhidi ya Al Ahly inakuwa double header. Yani wanacheza Dar es Salaam alafu wanakwenda kuchezea Cairo. Kwa hiyo wakati wanakwenda kwenye mapumziko ya AFCON sasa hivi au wakati wanakwenda kwenye fainali za AFCON sasa hivi, Pedro Gonçalves anatakiwa kutumia muda huu kuistadi vizuri Al Ahly kwa ajili ya mechi ambao watakwenda kuzicheza, kwa maana ya double header ambao wataicheza mara baada ya kumalizika kwa fainali za AFCON. So hiyo ndo maana kamili ya ushindi ambao Young Africans ya alama ambayo Young Africans wameipata siku ya leo ni alama muhimu sana.
Tukija katika eneo la kimchezo, mechi ilikuwa nzuri kwa maana ya timu zili create a lot of chances, nafasi nyingi zilitengenezwa, lakini kitu kikubwa tukianzia kwenye mazingira ya nje, kwenye atmosphere ya nje, Young Africans imethibitisha kwamba ni timu kubwa, ni timu ambayo imeshacheza viwanja vingi vigumu, na hata kwenye matangazo mimi binafsi nilieleza kwamba Young Africans walishakuwa na operation nyingi na walizikamilisha. Miongoni mwazo ni ile ambayo walikwenda kucheza kule Olympic Rades dhidi ya Club Africain, pamoja na ile ambayo walikwenda kucheza dhidi ya USM Alger pale pale Algeria. Maana yake ni kwamba Young Africans swala zima la pressure ni yani almost pressure hakuna kucheza kwenye viwanja vigumu. Kwa hiyo kama utawabeat, wabeat kwa uwezo wako, yani kwa uwezo wa mpinzani, lakini sio kwenye swala la pressure. JS Kabylie leo walikuwa vizuri tu, wame create chances nyingi, walikuwa na mashabiki wengi ambao waliwapa nafasi ya kuwapa hamasa, lakini haikutokea chochote kwa maana ya kupata goli kwa mtu yoyote au kwa timu yoyote. Sasa kitu cha kwanza ni Young Africans kutegua mitego ya atmosphere ya mashabiki. Iko ni kitu cha kwanza ambacho wanapeleka credit kwa Young Africans kwa maana ya kutoa ile pressure. Eneo la pili ni eneo la kocha la pitch pale uwanjani. Pedro Gonçalves ni kama alikuwa anawajua JS Kabylie, alicheza nao kwa nidhamu, hususan kwenye kuanza mechi. Ukistudy vizuri Young Africans katika vipindi hivi viwili walikuwa tofauti kabisa. Maana yake ni nini? Hizi timu kutoka Afrika Kaskazini zina kawaida, mechi inapoanza, kipindi ambacho mashabiki wanapeleka pressure ya kutosha, ndio muda ambao wanataka kumaliza mechi. Young Africans walitegua huo mtego. Mechi ilipoanza, mara nyingi timu mechi inapoanza, wanapocheza kaskazini, mechi ikianza, wanataka kurudi nyuma kwanza. Yaani unaileta timu nyuma, alafu unamsubiri mpinzani kumwangalia anafanyaje ile pressure yake anayoleta. Yaani tunaita pressure resistant. Yaani mnaizuia ile pressure kwa wale wapinzani wanavyokuja kwa kasi, kwa sababu wanataka kuimaliza mechi mapema. Sasa nyinyi namna ya kucontrol ni kuleta timu chini ili mu defend, mpake basi kuweza kumzuia golikipa wenu. Young Africans ilikuwa tofauti. Katika kipindi cha kwanza, mechi ilipoanza tu, JS Kabylie walionekana kuleta pressure, lakini Young Africans hawakurudi nyuma, yani hawakuweka timu chini. Walijua kuweka timu chini ni kumkaribisha mpinzani, unampa nafasi ya kucreate chances, anaweza akakufunga kwenye open play, anaweza akakufunga kwenye mipira ya kichwa, na wana wachezaji wazuri kwenye aina hiyo ya mipira. Zimegongwa pale, mipira mingi ya vichwa imegongwa, hadi nguzo imegongwa pale, kwa sababu ya hiyo quality ambayo wako nayo. Miongoni mwa hao nyota ambao kwenye eneo daraja ni Aymen Mahious. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo limefanikiwa ni hilo. Kwenye kipindi cha pili, kuanza kipindi cha pili pia JS Kabylie wakitaka kuanza kwa pressure ili kuharibu, kwa sababu vipindi ni viwili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Yaani kipindi cha kwanza kinapoanza na kipindi cha pili kinapoanza watataka kutoa pressure, lakini Young Africans walifanikiwa kuruhusu timu yao na yenyewe ifunguke, yani sio kuivuta chini, ifunguke. JS Kabylie wakawa na wao wana discipline kwa kujua kwamba Young Africans wameingia kwenye hili kundi wakitokea pot namba 2. Young Africans ni timu ambayo iko mbele yao kwa ubora kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Young Africans wana qualities, wana wachezaji wengi wazuri. Kwa heshima hiyo ilikuwa sasa lazima wawe na discipline pia, sio tu kushambulia, lazima na wewe pia rudi nyuma kukaba lango lako, kwa sababu Young Africans walikuwa wanafika katika lango la mpinzani. Kwa hiyo ni eneo ambalo Pedro Gonçalves amefanikiwa nalo sana. Eneo jingine unaweza ukajiuliza swali la who is man of the match, mchezaji gani anaweza kuwa man of the match, ukadonyoa wachezaji wengi katika maeneo mbalimbali, lakini wachezaji wengi wameperform katika hii mechi, the like of Duke Abuya, performance yake ilikuwa vizuri, golikipa Djigui Diarra, Ibrahim Abdullah Ibrabaka, Israel Patrick Mwenda, hao wote ni wachezaji ambao performance yao ilikuwa bora sana. Sasa ukishakuwa na timu ambayo ina wachezaji zaidi ya mmoja na wanaperform kwenye daraja la juu, Prince Dube pia ameperform vizuri sana. Ukiona timu ya namna hiyo, maana yake umetengeneza squad moja nzuri sana. Ndio kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa nacho, kuitengeneza squad ambayo inaweza ikakupa wachezaji wengi ambao wanaweza kudeliver, kutoa kilicho bora zaidi katika mchezo husika. So hayo ni baadhi ya maeneo ambayo nimeyaona ambayo Young Africans walifanya vizuri. Eneo la midfield pia kazi nzuri wamefanya. Mudathir Yahya alianza katika lile eneo, ingawa baadaye alikuja kutolewa. Aziz Andabwile akaja kuingia baadaye kuja kuimaliza mechi, lakini finally Young Africans wamevuna alama 4, alama ambazo ni muhimu sana kwao. Ndio hivyo wanakwenda kwenye AFCON wakiwa na cha kujivunia kwa maana ya alama 4. Anyways, hilo ndo kubwa zaidi ambalo nimeliona. Sasa wewe kwa upande wako unaweza kaniwekea comment kwenye comment section kwa hiko ambacho umekiona. Unaipa asilimia ngapi kwa mechi hizi mbili za kwanza? Sababu kuna mechi 6.
Mbili za kwanza umemaliza, kuna mbili afu kuna mbili nyingine. Katika hizi mbili za kwanza unaipa asilimia ngapi Young Africans kwenda hatua ya robo finali? Weka comment yako katika comment section. Unaipa asilimia ngapi? Labda ni 1, labda ni 100, labda ni 69, labda ni 50, labda ni 30, whatever. Weka comment yako kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.